Ya kusema la ukweli na hata ukiangalia kwa mujibu wa idadi ya washiriki kwa kila kategori ni kubwa. Kwa hiyo hata hiyo scanning iliyofanyika kumpata wa kwanza, wa pili na watatu inaonyesha kwamba hawa wote itakuwa ni tofauti ndogo ndogo. Kwa hiyo jambo kubwa ni kama alivyoeleza mkurugenzi wa NBA kwamba watatoa ripoti kwa washiriki wote kuonesha namna gani wamekuwa walitainiwa, kwa wale wa kwanza walipata alama gani, wapi zilionekana ni dosari. Kwa hiyo naamini hii itakuwa ni chachu kwa wao kuhakikisha katika maeneo yale ambayo hesabu zao zimeonekana zina dosari, kuona namna gani kwa mwaka ambao unaofuatia kuhakikisha zile dosari zote wanazirekebisha na kuwa na hesabu bora zaidi.
Mheshimiwa Waziri, labda ya mwisho, wewe mwenyewe una CPA, unafahamu mambo haya ya mahesabu. Tunataka kujua changamoto kubwa hasa katika swala la uandaaji wa mahesabu haya ni nini hasa?
Kwanza kabisa ni namna gani, kwa sababu taarifa za hesabu zinahusu katika taasisi mambo mbalimbali ambayo kuna idara zingine pia ni sehemu muhimu. Kwa mfano, kuna watu wa stores, ili hesabu zako zifunge lazima upate taarifa za store. Kuna masuala ya assets za taasisi, yani mali ambazo zisizohamishika zote uwe nazo. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio la idara ya uhasibu au mhasibu mkuu au director of finance peke yake, ni jambo ambalo linahusu taasisi nzima. Na mimi leo nimefurahi, nimeona taasisi zingine ma CEO wameona umuhimu wa kuwepo. Hii ni kumaanisha kwamba nao ni sehemu katika ufungaji wa hesabu. Japokuwa wanaofunga hesabu hizi ni wahasibu, lakini ile dhamana ya kufunga hesabu iko kwa maafisa masuuli ambao wao ndio wanawajibika kisheria kufunga hesabu. Kwenye sheria ya makampuni, hata kwenye sheria ya fedha za umma zinamtaka afisa masuuli, aidha katibu mkuu, mkurugenzi mkuu, meneja mkuu wa taasisi au CEO, yeye ndio mwenye dhamana. Kwa hiyo changamoto kubwa ni namna gani hawa viongozi wa taasisi na hata sehemu za idara ndani ya taasisi kuona kwamba wao hawahusiki na mambo ya mahesabu. Kwa hiyo wanawachia mzigo huu wahasibu na idara ya hesabu, kiasi cha kwamba baadhi ya wakati inakuwa kwao ni vigumu kuweza kuandaa taarifa hizi kwa usahihi kwa kukosa mashirikiano na taarifa mbalimbali ambazo ni sehemu ya uandaaji wa hizi hesabu. Kwa hiyo wito wangu tu ni waombe viongozi wa taasisi na hususan maafisa masuuli wajue kwamba wamebeba dhamana kubwa ya ufungaji wa mahesabu. Kwa hiyo wahakikishe wanawajibika kwa dhamana zao.
Majina naitwa Goodluck Alphonse, Finance Manager, KCB Bank Tanzania. Yeah, tunafurahi kwa siku ya leo tumepata hii tuzo. Sisi kama benki sio mara ya kwanza, tumepata kwa mara nyingi na tunashukuru tunazidi kuimprove katika kuandaji wa mahesabu ya mwaka, na lengo letu kama ukiangalia tunazidi kukua mwaka hadi mwaka. Mbali na kwamba tuna grow balance sheet yetu, tunategemea kwamba tuendelee kuboresha uandaaji wa mahesabu ili tuweze kushika nafasi nzuri zaidi na tuweze kuwa mfano mzuri kwa stakeholder wetu ili kuwapa taarifa muhimu kama inavyotakiwa na account standard. Lengo ni kila mmoja anayesoma financial statement kuwa kuna uwazi katika taarifa zetu na aweze kuelewa na uweze kumridhisha na kupata zile taarifa zake za msingi ambazo atakazopata kwenye financial statement. So kwa sisi kama KCB Bank tutaendelea kuimprove, na ukiangalia in terms of balance sheet tunazidi kuimprove, tunazidi kurecruit more customers, tunazidi ku grow more branches na customer base. Kwa lengo letu kwa miaka ijayo ni tunatamani sasa hivi tuko kwenye small and medium bank, ila our ambition ni kwamba tufikie katika large bank ambapo wako wenzetu na ndo tunavyoelekea sasa hivi. Ukiangalia in terms ya balance sheet, total assets kwa benki zote za Tanzania tuko nafasi ya 13, na lengo letu mwaka kesho, mwaka unaokuja, at least tufikie nafasi ya 10, ambayo tuna imani kwamba tutafikia na tutakuwa zaidi katika kuhakikisha kwamba tunaboresha yale mahitaji ya wateja.
Haya, asante. Naomba sasa burudani iendelee. Kama kuna mwingine mnahitaji kumhoji, basi mkamhoji kwa pembeni zaidi.
Jina langu naitwa Margaret George, ni mkaguzi wa ndani wa KCB Bank Tanzania. Siku ya leo tuna furaha sana kuwa miongoni mwa washindi wa tuzo za Presentation ya Financial Statement, na tuzo hii haijawa ni mara ya kwanza kuipata, na kupatikanika kwa tuzo hii ni mojawapo ya Sababu kubwa za ushindi huu ni pamoja na kuwa na uongozi bora kutokea katika level ya juu kabisa ya benki ya board management, lakini pamoja na kitengo cha fedha. Kwa KCB Bank kuweza kupata tuzo hii ni habari njema sio tu kwa KCB Bank, lakini ni habari njema pia kwa wateja wetu na wadau wetu wote, kwa sababu kwa kupata tuzo hii inaonyesha kwamba benki ya KCB Bank Tanzania inatengeneza mahesabu yake kwa kufuata vigezo vyote vinavyohitajika vya kimataifa, tunaziita accounting standard, na hii inaonyesha kwamba taarifa zetu za kimahesabu ziko sahihi na kwa uwazi unaotakiwa.